الحمد لله على فضله وإحسانه، وأشكره على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi, nausia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu katika uchaji Mungu. Yule ambaye ataogopa Allah subhanahu wa ta'ala atapata mafanikio na kufaulu katika dunia hii na pamoja na akhira. Na tujiepushe na bid'a, hakika bid'a ni upotovu. Ndugu zangu Waislamu, katika muktadha wa khutba yetu ya leo yazungumzia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yasema kwa ufupi, watu saba ama aina ama kundi saba ambao watapata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala yaum alqiyama, pahali ambapo hakuna kivuli wala mwavuli. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika kundi ya kwanza, imamun adil, imamu mwenye haki au kiongozi ambaye anaongoza watu kwa uadilifu na katika haki na kutoa hukumu kwa usawa na haki. Hamna atakayedhulumiwa katika uongozi wake. Ndugu Waislamu, katika jina imam, wale ambao wanaingia si imam ambaye anasalisha misikitini peke yake, ni kiongozi chochote ambaye ataongoza Waislamu ama kiongozi wowote ambaye ataongoza Waislamu, kama anafanya uadilifu na haki, ataingia katika kundi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema ya kwamba watakuwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala pahali ambapo hakuna mwavuli wala kivuli. Katika kundi la pili ambao watakuwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala ni kijana aliyekulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Alilelewa huyu mtu ambaye tangu ujana ama ubarobaro wake alikulia kwa ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, alijitolea kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala tangu utotoni mpaka umri ambao aliokuwa sahihi. Katika kundi cha tatu, kwa kufupisha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya wakati, mtu ambaye moyo wake umeshikamana na misikiti, rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, mtu ambaye anapenda msikiti na kutembelea nyumba za ibada kwa ajili ya kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kutaja utukufu wake. Mtu anayependa kujishughulisha na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiuliza mtu atasema yuko msikitini ama yuwaelekea msikitini ama anapanga kuenda msikitini. So roho yake pamoja na shughuli yake iko misikitini. Alijitolea kuabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika nyumba yake. Aina ya nne ambao watakuwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama, watu wawili waliopendana kwa dhati kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaishi katika hii dunia kwa ajili ya hiyo upendo na wakaachana wakati ya kifo wakiwa wanapendana. Watu wawili waliopendana kwa dhati kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila malengo yoyote ya mali ama kwa ajili ya kidunia yoyote ama kwa ajili ya ukoo ama ukabila, kwa minajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni miongoni wa watu ambao watakuwa katika kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala yaum al-qiyama. Katika kundi cha tano, ndugu Waislamu, ni mwanaume. Hapa mwanamke pia anaweza ingia. Mwanaume aliyekataa majaribio ya mwanamke mwenye cheo na urembo. Huyu mwanamume anayekataa kufanya uzinzi, maana yake uzinifu, na mwanamke ambaye alimwita kwa ajili ya, alimshawishi ndo azini na yeye, kwa sababu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alimwambia inni akhafu Allah, mimi naogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akawacha ile uzinifu ambaye alikuwa anafaa afanye pamoja na huyu mwanamke. Vile vile mwanamke Anayepumbazwa na mwanamume kwa ajili ya mali ndio alale na yeye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alimwambia kwamba naogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wanipenda njoo nyumbani unipose kutoka babangu. Huyo pia ataingia katika hii kundi ambao wale ambao watakuwa katika kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala yaumul Qiyama. Kundi cha sita, wale ambao watakuwa katika kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala yaumul Qiyama ni mtu anayetoa sadaka au msaada kwa siri mpaka mkono wake wa kulia vile ambaye anatoa, mkono wake wa kushoto haujui ile ambaye alitoa, kwa ile zaidi ambaye anaitoa wakati wa dhiki na pamoja na wakati wa faraja, huwa anaitoa kila wakati. Huyu mtu ananyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siri kiasi kwamba mkono wake wa kushoto haujui kile kilichotolewa na mkono wake wa kulia. Kundi cha saba, kwa kukamilisha, mtu anayekumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa kwa hali ya upweke peke yake, akiwa peke yake hadi machozi yamtiririka ama yamtoka kwa ajili ya kukumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kukumbuka Allah na ukubwa wake yaumul Qiyama. Huyu mtu ambaye anafikiria Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu na kwa uchaji Mungu hadi anatokwa na machozi, atakuwa kwa miongoni wa wale ambao watakuwa katika kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala yaumul Qiyama. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ambayo tulitaja hapa, ambayo ilikuwa hadithi ambayo kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi inaelezea kuhusu tabia na matendo yanayopendwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa ni hadhi maalum siku ya Kiyama, ambapo kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kitakuwa ni rehema kwa wacha Mungu. Maana ya hadithi hii kwa kukamilisha, inabeba maana kubwa. Hadithi hii inatufundisha ya kwamba umuhimu wa kuwa mwadilifu. Cha pili, umuhimu wa uchaji Mungu, kuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali zote ambazo tuko, na kufanya ibada kwa unyenyekevu. Pia inatuhamasisha upendo wa ukweli kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujiepusha na maovu na kutoa sadaka kwa unyenyekevu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wenzangu, Waislamu wanahimizwa na sifa hizi kwa sababu zina nafasi maalum mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Ibadallah, sallu wa sallimu ala man amarakum Allah bis-salati wat-taslim, haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. وأقم الصلاة.